Bas, nasikia haha, bas. That's better. Asante, asante, asante kwa kukubali. Tusimame hivyo. Ningetaka wapate microphone ili ya kwamba Ili mupatikane vizuri.
Coka rĩu, coka coka yu. Yeah.
Hata karibu nianze kusema next time nikiitwa kwa harusi nitasema tukifika hivi, jambo la mwanzo kabisa tufanye harusi, alafu turudi tuimbe, tufurahie, ili ya kwamba tuweze kuwa na wakati mzuri and especially na hawa watu. Ningetamani ya kwamba the bridegroom aweze kusema kitu kumwahidi huyu dada mbele yetu kutoka katika moyo wako, na haijalishi ni mengi au ni mafupi, lakini kutoka ndani ya moyo wako ambao si mchungaji atakayesema ya kwamba say behind me, maana nyinyi ni watu wazima. Amen. Tafadhali na umshike mkono ili umwambie kile unachomwambia. Amen.
Mimi Harun Ngaruiya Mwangi na kuchukua wewe dada Margaret Njoki uwe mke wangu wa kuoa siku zote za maisha yangu, na nitawaacha wengine wote na nikuchukue wewe peke yako, na Mungu anisaidie kukupenda siku zote za maisha yetu. Mungu anisaidie.
Amen. I tell you. Ah, hiyo inatutia moyo sana. Dada yetu Mag
Yes.
Kijo, sema kitu. Si lazima ufuatishe kama hiyo. Kilicho ndani ya moyo wako kiseme, dada yetu, mkishikana hivyo. Amen.
Nĩ ngũkuoya we mũtungatĩri Harũni Ngaruiya, ũtuĩke mũthuri wakwa wa gũtũrania rĩu nginya rĩrĩa Mwathani agacoka, na nĩ ndĩgwathĩkagĩra na nĩ ndĩgũgũtungatagĩra. Ngai atũrathime.
Amen. Wow. Nafikiri hata vijana Mungu awasaidie wao wakifanya kama hao. Saa ingine unajua nilichezea mke wangu kwa sababu sisi ni marafiki. Akaniambia unakumbuka ulisema hivi? Nikamwambia ni mchungaji aliniambia niseme. Hakuniambia niseme ile yangu iko ndani yangu. Lakini kwa sababu ya ule urafiki tulicheka, akaniambia sasa nitatafuta njia nyingine. Maana tunapenda kukaa tukifurahishana. Nataka kuwahimiza kwa miaka hiyo 46 tukiwa marafiki, nimeona ni vizuri, ni rahisi kudumisha urafiki katika ndoa. Kuna ndoa nyingi ambazo unasikia mtu anaita mwingine huyu ni bwana yangu. Unajua by the way bwana ni boss. Mwingine anasema huyu ni bibi yangu. Bibi ni nyanya. Ili muende mubadilishe. Kule kote nimeenda naambia watu sema huyu ni mke wangu, sema huyu ni mume wangu. Lakini si bwana wangu, bwana wangu ni boss. Na kusema ya kwamba wewe ni bibi yangu, ukisema hivyo kwa watu wa Tanzania watashindwa wanasema nini, lakini wanatuelewa. Wanasema pengine anataka kusema huyu ni mke wake, lakini ukweli ni kwamba ati ni nyanya, si nyanya. Basi ninataka